Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo ya Mbande huku, maeneo moja yanaitwa stendi ya Noah, na lengo la kuja huku ni kuja kwa mtoto huyu ambaye ni mlemavu, anaitwa Rashidi. Ana miaka mingapi sasa mtoto wako?
Ana miaka 7.5 sasa hivi.
Ana miaka 7.5, lakini historia na maisha yake hatujajua alizaliwa hivi au ugonjwa huu aliupata akiwa tayari ameshazaliwa au akiwa tayari kashafikisha umri gani akapata ugonjwa huu. Mimi naye hatujui. Rashidi. Rashidi, mambo? Rashidi.
Ongea Rashidi.
Rashidi. Ongea basi.
Ongea.
Rashidi.
Ongea sasa.
Ongea. Anaongea kwani?
Anapiga mikelele tu.
Ah, ni kelele.
Ni mikelele tu, hawezi kuongea.
Ah, sawa kuna shida.
Yaani yeye anaitikia tu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu si jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia.
Na miaka mingapi?
Na miaka 43 sasa hivi.
43.
Ndio.
Okay, Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu mtoto wangu wa 4.
Mtoto wa 4. Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 25. Mtoto wangu wa pili ana miaka 20. Mtoto wangu wa tatu ana miaka 14. Na hao watoto watatu baba yao alishafariki toka muda mrefu. Baada ya kufariki ndipo nilipokaa kidogo nikampata mwanaume. Huyo mwanaume nikazaa naye mtoto huyu Rashidi. Rashidi nimemzaa akiwa mzima lakini alichelewa kulia. Ndipo tatizo lake lilivyoanza. Lakini katika kujifungua kwangu nilipata shida muda mrefu, uchungu wa muda mrefu. Nilitundikiwa dilipu chupa 3 za uchungu na sikuzaa kwa haraka.
Wakati una ujauzito au
Baadaye nikajifungua mtoto kawa alia, amechelewa kulia. Baadaye nikapewa mtoto wangu. Kupewa nikaruhusiwa. Kuruhusiwa nyumbani, baada ya kufika nikampata mama mwanangu ya degedege. Lakini sikujua kama ni degedege kwa sababu alikuwa inamjia kwa tofauti tofauti. Hivyo nimekaa baada kama wiki moja, baada ya kugundua ikawa sasa nikampeleka kwenye hospitali moja hivi kwenda kumwangalia, naona mwanangu simuelewi. Akasema hili ni tatizo, huyu itakuwa na utindio wa ubongo, mwache tu hivi hivi, sawa. Nimekaa ikawa kuna kliniki, nikapangiwa siku ya kliniki kwenda kule, akawa anaendeleaje mtoto, nikaambiwa kama anaendelea kidogo nafuu, lakini bado naona kama hakazi viungo vyake. Hapo ndo ulikuwa mwanzo wa tatizo la mtoto wangu. Miezi mitatu minne mtoto afanye kitu chochote kile. Mtoto kukaa hawezi kukaa mpaka kufikia hatua hii. Nikaandikiwa dawa hospitalini ni Phenobarbitone za kushituka kwa sababu alikuwa anashituka shituka. Baada ya hapo kumaliza ikawa bado mtoto haendelei vizuri. Nikafika mpaka CBRT. CBRT wamemhudumia ikawa bado. Ikawa nashiriki mazoezi kama kawaida mpaka kufikia hatua hii hapa nikawa nimempeleka hospitali moja inaitwa Maji Matitu, nako ndo nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa kwa bahati mbaya mazoezi ninayofanya kule na mimi watoto wangu watatu hawana baba, baba alishafariki. Kumhudumia mtoto peke yake, hawa nyumbani watapata nini riziki? Nikiangalia na mamangu hapo haoni, kipofu, na watoto wangu kama hivyo hawana baba. Sasa nikasemaje, mimi sasa hivi nasimama mazoezi kwa sababu nikisimama nikiendelea kumpeleka mtoto mazoezini, mimi hapa watoto riziki sina cha kuwapa.
maana pesa yote inaishia kwa mazoezi.
Nakuwa sina hela kusema kukizi na huku na huku. Nikawa sasa nimesimama. Kwa hiyo hapa nilipo nimesimama mazoezi kutokana na gharama, hila uwezo sina kumpeleka mwanangu mazoezini. Hasa nakuwa tu natafuta hela kwa ajili ya kula na familia nyingine pamoja na yeye. Kikubwa zaidi mtoto huyu ana ugonjwa wa kuanguka degedege na anatumia dozi. Kuna vidonge vya asubuhi kila siku shilingi 2000 na kuna dawa ya usiku. Akikosa dawa mtoto huyu anaanguka degedege. Hiyo ndio inanichanganya, nitafanya kila mbinu ili mradi tu nipate hela ninunue dawa kwa sababu mtoto wangu huyu. Yaani kufikia mpaka hapa, kusema kweli mwanangu ana matatizo na mwenyewe uwezo wangu ni mdogo kama hivi mnavyoniona, na mtoto wangu anatumia dawa, mazoezi kashasimama, lishe yake ni ndogo, sina msaada kusema mtu hanisaidie, hayupo. Kipindiko mimi na watoto ambao sio na baba ananitegemea mimi. Hivyo na watoto.
Na huyu mtoto babake yuko wapi?
Babake mimi alishamtelekeza.
Muda gani?
Yaani huu unaweza kusema huu mwaka wa pili sasa hivi.
Sababu ya kumtelekeza nini?
Alitaka tuwe na mahusiano.
Yaani
Kulazimisha tuwe na mahusiano. Lakini nilimwambia mimi nataka mimi tuoane, yeye hakutaka kunioa. Umenielewa? Sasa baada kuona mimi nimegaili ndipo alipomwacha mtoto pamoja na mimi mwenyewe. Ikawa shida ndio hiyo.
wewe ulitaka ndoa, yeye hakutaka ndoa.
Nataka tuzini. Sasa mimi nisema kuzini nishachoka kwa sababu mtoto huyu tumepata kwa njia nani zinaa sawa. Lakini sasa ilibidi tubariki ndoa au tufunge ndoa tuwe wote pamoja tumlee mtoto, lakini sasa ilishindikana. Kama hutaki kunioa basi endelea na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu.
Muda gani mpaka sasa hivi mjawasiliana?
Yaani sasa hivi huu ni kama miaka sasa hivi miwili. Hatuna mawasiliano yeye.
Hata mtoto amjulia?
Hiyo kumjulia hali kama hivyo, labda naweza kumwambia rafiki yake, kumuulizia, sijui atakuja rafiki yake atakuja kuniulizia. Sasa nikamwambia huyu mtu ameshanitelekeza, ameshaamua mimi niteseke na maisha haya, niteseke na mwanangu. Mwache aende na maisha yake, mimi niache niteseke na mwanangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yani sana. Haya, na maisha
Na vipi ndugu wa wale nani, ndugu wa wale watoto ambao baba yao amefariki, wao wanatoa msaada gani kwenye familia yako?
Sina msaada wote kusema kweli. Yaani hapa kidogo tu labda bibi yake mzaa baba ndio kidogo ana huruma na watoto hawa kidogo. Lakini ndugu wengine baba mdogo hakuna kusema kweli.
ndugu wa huyu mwanaume uleza naye mtoto wa mwisho.
Huyu ndugu zake mwanaume nani wa mtoto huyu ina maana wako Kigoma. Hawapo hapa. Hawako hapa. Sasa inakuwa shida hata kupata huduma zake mtoto wangu.
Kwa sasa hivi kinachohitajika kwa huyu mtoto nini na nini?
Yaani kwa sababu mtoto anahitaji uhitaji kwanza kabisa, yani nione lishe yake inaendeleaje, pia mazoezi ya kwenda na kurudi na gharama zake. Na sehemu hii hapa kwa sababu mwanangu sehemu ninayokaa haijakamilika. Na mwanangu anapenda sana taa. Sasa nalala na giza muda mwingine, taa hakuna. Kwa hiyo anapiga kelele usiku, ananisumbua, analia. Naweza kusema nimeweka ile sola, lakini sola nalipia. Siku nyingine sina la kulipia na kuwa shida mpaka nilipie. Hiyo ndio changamoto yangu. Yaani nilikuwa naomba mnisaidie kuhusu mtoto apate mazoezi endelevu, gharama za mazoezini na nauli zake pamoja na lishe yake mtoto, na sehemu ile anolala mwanangu Rashidi, hata kama ni chumba chake basi, hata kama kuna mwanga wa taa. Hii nilikuwa naomba kabisa.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia mama hapa, tumeongea naye. Kikubwa haswa anachokiomba hapa ni kwa ajili ya mtoto wake. Hii umemfunga kwa ajili ya nini hii?
Nimemfunga, nimezuia asije akadondoka hapo alipo, kwa sababu hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kushika kitu, hawezi kutambaa, hawezi kukaa, yani hawezi kwa kila kitu hapo, yani kumchukua, kumlisha, kumpakata, kumuogesha na kumlaza, yani hivyo ndo maisha yangu. Na hivyo nanipelekea siwezi kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine kutokana na hali ya huyu mtoto. Najua kama nikitoka mwanangu atapata shida. Kwa hiyo nataka niseme nifanye biashara zaidi, lakini nashindwa. Hivyo kama ningekuwa na msingi, ningesema ningefungua biashara yangu kubwa kudumu, ni ili nikae na mwanangu niweze kumlea mtoto wangu. Lakini nashindwa. Mfano kama hivi naweza nikasema nimefungua hapo banda lenyewe muda mwingine biashara ni ngumu. Kama hivi naweza nikaongeza msingi, kila siku naongeza msingi. Sasa muda mwingine najikuta sina hela, naweza nikakaa. Hata nikosa kuwa na hela, nashindwa hata hela kumhudumia mwanangu. Na watoto wengine ambao wanaonisubiria mimi.
Hiki kiti cha mtoto wake kina muda gani?
Hiki kiti cha mtoto wangu kina miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3.
Na sasa hivi kimeshaharibika hapo. Unaona kuna misumari huku, akikaa anaweza kujigonga. Sasa waga napenda gani kumwangalia kama hivi. Yaani kimwacha na maana naumia kwa sababu mamangu pale haoni. Kusema atamuona mtoto wangu, haoni kabisa mama. Kwa nakuwa hivyo.
Mtazamaji wa DTV, hata kiti cha huyu mtoto kimeshaanza kuna. Sasa hii ni hatari kwa sababu umeona hii misumari, kuna siku itakuja kumgonga, itaingia kichwani, itakuwa sio nani tena jamani. Jamani, hata hiki kiti cha huyu mtoto kimeisha, sio siri, kimeisha. Kina miaka mingapi niambia?
Kina miaka 3 sasa.
Miaka 3 tangia amekinunua mpaka leo hii. Kwa hiyo cha kwanza tujitahidi kwa ajili ya kupata huduma yake yeye ya kwenda kufanya mazoezi. Ulishaulizia masuala ya bima?
Bima kama nilivyokuambia kuna mtu tu mmoja alitokea kumsaidia masuala kutiba ya huyu mtoto vidonge baada ya kuona nimeteseka kwa muda mrefu, akamsaidia kumfungulia bima ya afya, lakini bima yake haikizi na mazoezi. Ina maana bima yake ni ndogo, mazoezi haikizi.
Na ushafuatilia bima ya shilingi ngapi ambayo inaweza ikakizi mazoezi yake?
Kuna bima kuna tofauti, kuna bima ya 650,000, kuna bima ya 800,000. Sasa bima aliyokatiwa huyu bima ni ya 360,000. Sasa hiyo ukienda kule mazoezi wanakuambia nigharamie kwa kila siku mazoezi shilingi 50,000. Sasa nakosa mwanangu kupata mazoezi kwa sababu sina shilingi 50,000 ya mazoezi. Hiyo ndio inanipelekea naumia mpaka nasema sasa nafanyeje? Yaani kama ningepata labda hata kusema labda nimpate mtu wa kunisaidia, wa kunilipia gharama mazoezi, pia na nauli kwenda na kurudi, kipindiko mwanangu akirudi nyumbani najua atakula kitu fulani. Kwa hiyo inabidi nipoteze muda kwa sababu ya mtoto wangu, biashara zote imesimama. Huku nyumbani kuwasaidia watoto wangu hayupo, hawapo. Nafanyeje? Maana nashindwa.
Haya, ombi lako nini kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Yaani kwa ombi langu mimi nilikuwa tu naomba kama ni serikali basi ingenisaidia nipate msingi wa kutosha ili nijikimu, ili nitakavyoenda kumpeleka mwanangu mazoezini basi najua kabisa kama watoto wangu nyumbani huku wanapata hata chakula riziki kidogo, na huyu nipate gharama zile za mazoezini kwenda na kurudi pamoja na gharama ya kule kulipia, na mwanangu awe anapata lishe bora. Nilikuwa nataka hivyo, mradi labda kidogo labda mwanangu anaanza kujisogeza kwa kutoka hapa kwenda hapa. Maana sasa hivi nikimwangalia ni kumnyanyua tu na kumweka, kumlisha, kumnawisha. Muda mwingine fangasi mikononi, naumia fangasi, natumia vidonge kila siku kwa fangasi kwa ajili nini? Kushika maji kila muda.
Ni nyakati gani ngumu unapitia na mtoto wako sana?
Yaani nyakati kama vile ninavyokuambia, mfano kama anajisaidia hivi, kama sina pampers inakuwa shida kwangu mimi. Alafu kiangalia kama hivi ni kufua kila siku nipate sabuni, ina maana hata muda wa kula muda mwingine. Kula huyu mpaka labda nikae nimlishe. Na maana naacha, yani kila kitu nakiacha kwa ajili ya kumwangalia mtoto wangu. Hivi yani mengi ya kuongea, mengine kusema kweli hata nashindwa kuongea. Kusema kweli.
Na vipi unaishije na majirani zako, wanachukuliaje mwanao?
Haya.
Yaani ninachoshukuru kwa majirani, japokuwa sio wote, lakini wananichukulia vizuri, wanapenda kuongea na mwanangu, wanamliwaza, yani wanamsalimia Rashidi, ujambo hivyo. Hawamnyanyasi mtoto wangu, nashukuru.
Kwa Rashidi hasa kinachomsumbua ni vile kukosa vidonge ndo anadondoka degedege.
Dondoka ikosa vidonge Rashidi anaanguka.
Lakini akipata vidonge kwa
Anaendelea vizuri. Anguki.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama yetu huyu, Mama Rashidi. Kikubwa haswa anapambania mahitaji ya mtoto wake Rashidi aweze kupona. Rashidi anapitia nyakati ngumu sana kwa sasa hivi, kwani hata kiti chake anachokikalia hapa si kiti kizuri. Misumari ishaanza kutoka huku, ina maana sponji zimeshaanza kuisha. Ni miaka 3 sasa hivi anakalia hiki kiti, kwa ina maana hata ile hapa anafungwa na hili ni sweta na hisi amefungwa tu hapa mradi asiweze kudondoka. Kwa ina maana hata vile vishikio vya pembeni vya kumshikia hapa hakuna. Mama huyu ana watoto wengine, lakini watoto wengine ndio hivyo, baba yao ameshafariki. Hana tegemezi lingine, hana sehemu ambayo anaweza kutegemea yeye kupata mahitaji yake zaidi ya kujishughulisha. Na wakati ambao anajishughulisha, huyu Rashidi atamwangalia nani? Kwa ina maana anaingia kwenye wakati mgumu sana katika kupambania maisha ya mtoto wake Rashidi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsupport mama yetu. Taja namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu 10659 51 61 42.
Rudia tena.
Tigo 0659 51 61 42.
Kuna namba ya Voda?
Voda nayo mpaka niangalie kwenye simu yangu.
Basi na ukitumia pesa jina natoka nani?
Inatoka Asia Rashidi Pilingu.
Asia Rashidi.
Pilingu, au unaweza kukuta Asia Pilingu, sio mbaya.
Sasa hakuna shida. Nitaangalia kati ya Airtel au Voda ndo nitaweka namba yako moja hapo, kwa sababu watu wengi sana wanatumia Airtel na Voda. Tigo si sana sana kwa watu ambao Utanitumia kwenye message, sawa?
Voda kama ipo,
Haya, mtazamaji wa DTV, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsapoti Mama Rashidi na tumsapoti pia huyu kiumbe wa Mungu ni Rashidi, mtoto mdogo ana miaka 7 sasa hivi, lakini kama unamuona hali yake ilivyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsapoti Mama Rashidi. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.